Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla al-iftar, ndugu yangu, tuko katika mwishoni tunaomalizia mwezi wa Ramadhan, kwa maana kumi la pili linakwisha leo ikiwa ni tarehe 18. Tarehe 18 zimesaliwa siku 11 kwa 12 kumaliza mwezi wa Ramadhan. Ikiwa watu wanalikaribia au wanalisubiria kumi la mwisho kuingia katika kuitafuta Lailatul Qadri, siku ule wa cheo, usiku ambayo kwamba ni usiku adhim, watakuwa na ukaribia kwenye kumi la mwisho ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelekeza tuitafute sana katika kumi la mwisho, tena katika zile autar. Japo mimi nakwambia sana ndugu yangu, kama una uwezo wa kuitafuta wewe tafuta tu, kwa sababu ikhtilafu za matale, kuchomoza kwa mwezi leo hii kumekuwa ni gogoro kubwa sana katika nchi zetu. Kila mmoja na mwezi wake. Kuna watu wana mwezi wa kimataifa, kuna watu wa mwezi wa kitaifa, kuna watu wana mwezi wa kijiji, kuna watu wana mwezi wa chumbani kwake, kuna kila mmoja ana ya kwake. Sasa hata ukihesabu hujui leo ndio Lailatul Qadri au sio. Kwa hiyo wewe bwana, wewe tafuta tu Lailatul Qadri kwa vyovyote vile ilivyo. Katika tauba kuna mambo mengi sana ambayo tuliyazungumza huko nyuma. Ndugu yangu, katika ujumbe huu napenda tu nikwambie, kithirisha sana kuleta tauba. Jitahidi sana kila kosa unaolikumbuka liletee tauba. Jambo hili ukilifanyia hivi ndilo litakufikisha sehemu nzuri. Usisubiri kwamba ukasubiri mpaka hiyo Lailatul Mubarak au Lailatul Qadr. Unaweza usifike pia ukawa tayari umeshaondoka katika uso wa dunia. Lakini jengine kubwa, tuache mazoea. Ikiwa leo ni tarehe 18, tuache mazoea kwenye ibada. Yale mazoea yetu ya kucheza cheza, ya kupoteza muda, tuliofunga Ramadhani kutoka za wazee wetu mpaka leo hii, hakuna unachobadilika. Yani utaingia tu Ramadhani uondoke, hakuna chochote, mpaka ukiulizwa kwamba umefanya nini katika Ramadhani hii hujui. Haya mazoea haya tuondoke nayo. Kuna mazoea ya kwamba tumeshazoea mpaka ukifika msikitini ukiimbishwa zile adhkar, basi wewe ndio unaona safi bila ya mwenyewe kukaa. Yani tumekuwa wavivu, adhkari hatuzileti mpaka umalize kusali salatu dhuhur, umalize kusali salatu al-asr, umalize kusali salatu al-isha, ndio utakaa ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah. Halafu kuna watu kule kama verse na chorus, nastaghfirullah nasaluka aljannata ilahi wa na'udhu bika minan nar, minan nar Allahumma innaka afu. Kaa mwenyewe, hebu zungumza na Mola wako ukiwa umetulizana, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfirullah as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Hivyo ndivyo anavyotakiwa. Achana na mambo ya mazoea. Kuna mtu ana mazoea kwamba nikishamaliza swali salatu subhi basi nitakwenda kubadilisha, kupoteza muda wangu mahala fulani, au nitakwenda kujilaza sehemu fulani msikitini, msikiti ule una baridi sana. Hebu fanya mabadiliko hizi siku 11 12 zilizobaki, kuwa na mabadiliko, achana na mazoea. Mazoea uliozoea nchini kwa kuna mtu mpaka harufu ya mazoea pia yani harufu hii anaijua ni harufu ya Ramadhani, harufu hii anaijua kwa harufu ya bibi, harufu hii kuna mtu mpaka Ramadhani zote zimepita hajawahi kukaa itikafu hata siku moja maisha ni mwake mote. Kuna mtu hajawahi kukamilisha qiyamu laili mwezi mzima Ramadhani. Kuna mtu haya mazoea haya sasa sio mazoea mazuri ndugu yangu, napenda sana nikwambie, hebu tubadilike. Mabadiliko ni jambo jema na ndio lengo kuu la mwezi huu, tuwe tuna mabadiliko. Yani ukitoka kweli ujionyeshe na mabadiliko. Ukitoka huwezi kugandisha uso kwenye sehemu ukaangalia, ukitoka huwezi kusengenya, ukitoka Ramadhani basi yani ukajikuta kuna wakati mtu unafanya ibada mpaka unajiona kweli hapa nilipo kweli najiona kama vile nimefanya kitu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Wala usijitukuze nafsi yako ukajiona kwamba ndio tayari. Kuna mwingineo jana akisimama qiyamu layl kile cha unajua kumi ile tunapoanza, Tayari watu tarawih zinaswaliwa usiku sana, asubuhi uko maskani, kila dakika ambiwa sinzia. Hivi umuulize shekhe, vipi? Akwambia jana sio mchezo, imamu alisoma juzuu 2 jana, niliswali hapo nyuma hapo. Wapoteza fadhila zako. Wajazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.